Siku moja aliingia janna. Hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha. Alipoingia peponi akamsikia msomaji waisoma Qur'ani vizuri, akauliza nani huyo? Akajibiwa, huyu ni Harithatu ibn Nu'man. Huyu ni Haritha ibn Nu'man anayesoma Qur'ani vizuri na yuko janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kwamba huyo lote lilomfanya akafika pale, kadhalikumul bir, kadhalikumul bir, kadhalikumul bir, wa kana min abarri nasi bi ummi, alikuwa ni mwenye kumtii sana mamake. Kwa hivyo yale malipo ya kumwangalia mzazi na kumtii na kumwangalia, angalia ameingia janna na huku yakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo masikitiko makubwa, wazazi wamekuwa mbele ya watoto wao kama wageni. Yuanun, watoto wanaishi na wazazi wao, kila mmoja ana lake, kila mmoja angalia lake, hakuna anayemwangalia mwenzake. Yuanun kaannahum gharaba, wazazi wamekuwa kama wageni. Laysa lahum abna, hawana watoto na wanao watoto lakini hawashughulikiwi, hawaangaliwi. Ndio baadhi ya watoto wanavyoishi na wazazi wao katika hali hii. Lakini mtoto huyo huyo, ndugu yangu Muislam, la kustaajabisha, wallah, bali yuamiluna ashabahum wa asdiqaahum birrifqi wa mawadda wa ihtiram. Lakini huyu huyu mtoto angalia anavyoamiliana na marafiki zake, angalia anavyokaa na wenzake kwa upole na huruma na mapenzi na heshima na tawadhu. La yarfa'u sautahu amama sahibi, wallahi hainui sauti yake mbele ya rafiki yake, lakini atainua sauti yake mbele ya mzazi wake, bali atawapiga mpaka wazazi wake. Lakini kwa rafiki yake halipatikani kupiga wala kutoa maneno machafu wala kufanya lolote mbele yake. Mawadda, amekaa kwa uzuri. Lakini baadhi wamekuwa katika hali hiyo. Rahimallahu walad, ndugu yangu Islam, Allah amrehemu kijana. Rahima dha'fa walidayhi, aliyowahurumia unyonge wa wazazi wake. Yule kijana ambaye kwamba atawahurumia wazazi wake na unyonge na matatizo alionayo akasimama nao, rahimallah, Allah amrehemu kijana kama huyo. Na akasema kwenye dua yake, rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira, Allah warehemu. Kimaliza khutba hii ndugu yangu Islam, ikiwa wazazi wamekufa, hawako kwenye dunia hii, washaondoka, bado uko na mlango wa bir, uko na mlango wa kuwafanyia wema. Miongoni mwa wema kuwafanyia wazazi wakiwa wamekwenda mbele ya Allah, jambo la kwanza, ad-du'a birrahmati lahuma, waombee rahma. Ad-du'a birrahmati lahuma, waombee rahma sana. Wasadaqatu anhuma, watolee sadaka kwa wingi. Walistighfaru lahuma, waombee istighfari mbele ya Allah. Wa ikramu sadiqihima, wakirimu marafiki zao. Hili limekosekana baadhi ya watoto. Babake awajua na watoto yule yuwajua rafiki zake babake. Akifa baba kwisha. Tena za kwambia hasa nyinyi mlikuwa marafiki ya babangu, basi marafiki zangu. Lakini katika wasia na katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakirimu rafiki za babako. Wale marafiki za babako, wajua babako alikuwa haamui jambo bila mzee fulani, lakini wewe humshauri tena. Wajua babako haingii nyumbani kwake bila apite nyumba fulani, lakini wewe huyafanyi tena. Ni kuwakirimu rafiki za babako, ni katika haki yake. Unga kizazi ndugu yangu Islam, wale walio karibu na wazazi wako wamekwenda, lakini wajua huyu alikuwa na babangu namna hii, hawa ndugu zangu, hawa ni khalati zangu, walete karibu ndugu yangu Islam. Hiyo katika wema ya kuwafanyia wazazi wako. Ayuha almuslimun irji'u ila walidikum, ndugu zangu Waislam, turudi kwa wazazi wetu. Qabilu aidiyahum, tuyabusu mikono yao. Waqabilu ruusahum, tuwabusu vichwa vyao. Wafaalu kulla khairin ma'ahum, tufanye khairi pamoja na wao. Fa innahuma sababun lidukhuli aljanna wa sababun lisalahi alabdi fi dinihi. Ukiwafanyia wema wazazi ndio sababu ya kuingia janna na ndio sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira.